Niweze tu kushukuru kwamba tume wamefanya jitihada za kunitafuta na wamesisitiza kwamba hata kama niko mbali ni lazima nitoe maoni, na wamekuwa ni watu ambao wameonekana wanajua wanachokifanya, wanajua wanachokitafuta. Kwa hiyo labda nipongeze hilo. Na pili, katika kutoa maoni yangu nimejikita katika maeneo makuu matatu. Nimejikita kwenye eneo la jeshi la polisi, nimejikita kwenye jeshi la magereza na ofisi ya taifa ya mashtaka.
Tuanze kwa eneo la kwanza la jeshi la polisi. Tunafahamu kwamba hata baadhi ya waliopata nafasi ya kuzungumza na tume wameligusa hili, lakini kumekuwa kuna maoni mbalimbali ya wadau kuhusiana na dhana ya upelelezi hapa nchini. Wewe umejikita hasa katika mlengo upi ulipotoa maoni yako kuhusiana na jeshi la polisi na masuala ya upelelezi?
Nimeieleza tume kwamba hatuwezi kuzungumzia mabadiliko ya haki jinai bila kuzungumzia namna ya kuboresha muundo na mabadiliko ya jumla ya vyombo vya kutoa haki, maana ya security sector reforms. Kwa hiyo dhana hii ni kwamba vyombo vya kusimamia haki jinai vinaweka usalama wa raia mbele. Kwa hiyo jukumu la polisi ni kuwalinda raia, na katika kuwalinda raia wanatakiwa kuhakikisha kwamba haki za binadamu na utawala wa sheria vinazingatiwa. Inatukumbusha simulizi za kikoloni. Kwa hiyo unapofika kwenye vyombo vya polisi ni kwamba huna haki, wewe unatakiwa unyanyaswe hata kama makosa yako hayajathibitika. Kwa hiyo tunatakiwa, hata kama tungekuwa na sheria bora kiasi gani, hata kama tungeweza kubadilisha mfumo ukawa mzuri wa namna gani, bila kubadilisha utamaduni wa namna jeshi la polisi linavyofanya kazi zake, tutakwama kuelekea mbele.
Nini kinakupa imani ama msukumo kwamba ili ambao unatamani kuona linafanyika linaweza likafanyika katika mazingira ya hapa nchini?
Linaweza kufanyika, lakini tunatakiwa kuwa na mwanzo. Aliweza kufanyika kwa wakati mmoja, na tunatakiwa kuanzia sehemu na sehemu kama hii ya kukusanya haya maoni na kuona watu wanasema nini. Ni hatua muhimu na ni hatua ya mwanzo, lakini ni muhimu sana kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki maoni haya yanatekelezwa na yanafanyiwa kazi ili mambo yaliyotokea katika kipindi cha miaka 5 iliyopita hayatokaa yajirudie kamwe. Kwa Watanzania kwa ujumla, unapokuwa na malalamiko dhidi ya polisi, jeshi la polisi, hakuna sehemu ambako unaweza kwenda kulalamika au kupeleka malalamiko yako. Kwa hiyo tunahitaji chombo kinachojitegemea ambacho ni huru cha kupokea maoni na malalamiko kuhusu jeshi la polisi na kuweza kuyafanyia kazi.
Erick, ulikaa gerezani, ni eneo gani mahususi ambalo umeona linapaswa kutazamwa na umeliwasilisha mbele ya tume kama moja ya maeneo ya kuzingatiwa katika pengine uandaji wa ripoti ambao wataenda kuipeleka kwa Rais Samia?
Nimezungumzia ukiukwaji wa haki unaofanyika kwenye magereza yetu. Kuna mateso makubwa. Kwa mfano, nimeiambia tume kwamba kikosi maalum cha KM ambacho wajibu wake ni kutuliza fujo kinawapiga wafungwa pamoja na mahabusu mara nyingi, na vitendo hivi vikiwa vikiendelea na vinaonekana havina namna ya kukomeshwa. Na pia nimezungumzia kuhusu upekuzi mahakamani, magerezani ni sehemu ya kunyanyasa na kukiuka haki za wafungwa na mahabusu, na tunatakiwa mfumo wetu ubadilike, uondokane na kufanya kazi kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni na kufanya kazi katika mazingira ambayo ni ya kisasa yenye kuheshimu haki za Watanzania.
Sambamba na hilo, awali umetugusia kuhusiana na ofisi ya mwendesha mashtaka. Kwenyewe ni lipi hasa ambalo umeliona?
Uzoefu wangu wa kwenda mahakamani kwa miezi 7 mimi niliyokuwa jela na kuzungumza na mahakimu na waendesha mashtaka, jambo kubwa nililogundua na jambo la kusikitisha ni kwamba mahakimu wengi wanawaogopa waendesha mashtaka au watu kutoka ofisi ya mashtaka ya taifa. Mtuhumiwa na mwendesha mashtaka wanapofika mbele ya hakimu, unatarajia kwamba wote wana haki sawa, wanasimama mbele ya chombo cha kutoa haki wakiwa na haki sawa. Lakini ofisi ya mwendesha mashtaka siku zote wao wanakuwa na haki kuliko watuhumiwa.
Kwa hiyo wao ile kesi ndio wanaiendesha na wanaiendesha kwa namna wanavyotaka wao.
Unarudi lini bwana? Wenzako wanarudi?
Tanzania ni nyumbani na bado tuangalie upepo unaendaje, tuone tume matokeo yake yatakuwaje. Angalau tunahitaji kupata confidence kidogo kwamba kila kitu kitakuwa sawa kabla tujafungasha virago na kurudi nyumbani.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.